Mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Green City iliyopo Mkundi manispaa ya Morogoro anadaiwa kupigwa ngumi na mateke sehemu ya kichwa na meneja wa shule hiyo anayefahamika kwa jina la Henry Wadelanga na kupoteza fahamu na kisha kukimbizwa katika zahanati ya shule hiyo. Akizungumza mara baada ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa kufika katika shule hiyo, mwanafunzi huyo amesema tukio hilo limetokea Januari 8 mwaka huu baada ya kufika shuleni hapo akiwa na kaka yake kuja kuripoti ili kuanza muhula mpya wa masomo. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa anatoa maagizo kwa uongozi wa shule hiyo kumsimamisha kazi mara moja licha ya kuwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kilichoniponza niseme ni kauli, sijui meneja wangu alielewa vipi. Baada ya sisi kuwa tunaendelea kumwelekeza kwamba tumechelewa shule kwa sababu moja mbili tatu na tumeshatoa taarifa kwa mwalimu, tulitegemea kwamba angetuelewa, lakini hakuwa anatuelewa. Kakaangu akawa anamfuata, akawa anamwambia samahani, tumechelewa lakini tumeshatoa taarifa. Mimi nilimwambia Yashi acha. Baada ya kumwambia vile, yeye meneja ndo akatoka akawa ananifuata. Anasema nani amenitukana? Nani anasema hivyo? Mmenijibu, mnanijibu, yani mmeshachelewa shule kufika, mmeripoti usiku alafu mnanijibu shule, nani inaweza kufika usiku? Mimi sikumjibu chochote, nilinyamaza. Ndo akaja akawa amenipiga juba, akaanza kunitikisa, akaanza kunipiga, nikapoteza fahamu.
Hapa shuleni. Tulipofika Mbezi, usafiri ulikuwa ni wa shida, na tukatoa taarifa kwa mwalimu kwamba usafiri ni wa shida. Kweli tulifanikiwa kupata gari la saa 9 na tukafika mpaka shule. Tulipofika stendi, tulikutana na mwalimu ambaye tulimpa taarifa, na alipiga simu kwa mwalimu mkuu. Alipopiga simu kwa mwalimu mkuu akasema tuweze kufika huko. Nikaja, tumefika getini, ndio mzee ambaye ni mkurugenzi wa shule akawazuia wanafunzi wasiweze kuingia. Nikamfuata ili nimuelezee kwamba tulishatoa taarifa ya usumbufu wa magari. Baada ya hapo akanisukuma wakati namfuata ili niweze kumuelezea. Alivyonisukuma nikamwacha kwanza apunguze jazba zake ili niweze kumuelezea tena. Wakati namfuata tena akanisukuma tena, ndipo mdogo wangu akaniambia, kaka mwache. Alivyosema vile ndio mzee akapaniki, kwa nini anasema hivi? Akamfuata na kuweza kumpiga na akapoteza fahamu. Tukambeba tukampeleka kwenye dispensary ya shule, akaanza pale matibabu usiku ule, ila alilazwa tu. Ilipofika majira ya saa 2 asubuhi akawekewa drip na saa 4 drip ikawa imeisha, akawa amesharudisha fahamu zake. Baada ya hapo mimi sikuwa na lolote ile, kwa sababu mzee wangu aliniambia nipige simu polisi. Nikamwambia siwezi kupiga simu polisi kwanza mpaka nikutane na uongozi wa shule. Lakini nilikaa kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka saa 4 pasipo kuonana na uongozi wa shule mpaka nilipoamua mimi kuja ofisini.
Mi kwa changamoto za hapa shuleni naweza nikasema kwamba uongozi wa shuleni haufati kanuni na mwongozo wa shule kama shule, bali unafata akili ya mtu ambaye yupo katika nafasi ya juu, nikiwa na maana kwamba meneja yule ambaye tayari amekwisha kamatwa. Kwa mfano hizo adhabu zote ambazo huwa zinatolewa huwa zinatoka kwa ruhusa yake. Kwa hiyo hata walimu sometimes unakuta hawana willing ya kuchapa wanafunzi, lakini wanaamriwa kwamba ni lazima wafanye. Hivyo inawabidi nao wafanye, na wanafanya kulingana na walivyoambiwa. Kama ni fimbo ni 4 kwa kila mwalimu, kwa wote waliopo, hata kama wengine hawapo wanatafutwa, wengine wanapigiwa simu kwamba lazima wawepo katika eneo la tukio ili tu kutekeleza jukumu la kuchapa wanafunzi.
Mimi kama mkuu wa shule niliweza kuwasiliana na mkurugenzi, yani mmiliki wa shule, ni jinsi gani anaweza akachukua maamuzi yake, lakini mpaka leo tarehe 10 aliweza kumsimamisha kazi ndugu meneja aliyekuwa meneja mzee Henry Wadelanga. Hayo ndio maamuzi ya shule aliyochukua mpaka kwa wakati huu.
Siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku, wakati wanafunzi wakiwa wamefika shuleni kuripoti kutoka likizo, meneja wa shule ndugu Henry Wadelanga ambaye kitaaluma sio mwalimu alikuwa amehusika katika zoezi la kuwapokea watoto, na kwa kuwa baadhi yao walichelewa kufika kutokana na hali ya usafiri, basi wakati wa kuwapokea, katika kuhojiana nao Alimpiga mwanafunzi aitwaye kwa jina la Asia Sharifa Idari wa kidato cha 5 HGK, na alimpiga ngumi mateke maeneo ya mwilini hasa hasa kichwani na kusababisha mwanafunzi huyo apoteze fahamu kuanzia muda huo saa 3 usiku wa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 4 asubuhi ndipo alipopata fahamu. Mwanafunzi huyo alilazwa katika dispensary ya shule, lakini pia kuna hatua mbalimbali zilichukuliwa.
La kwanza, viboko vinavyoruhusiwa mwisho ni 4, lakini katika hivyo hivyo viboko 4 lazima hilo kosa liwe kubwa na lirekodiwe, na tukija kukagua tulikute. Lakini mtoto kama ni wa kike lazima achapwe viboko na mwalimu wa kike. Mtoto wa kiume anaweza kuchapwa na mwalimu wa kike au wa kiume, lakini viboko visizidi 4, lakini kwa kibali cha mkuu wa shule. Jana tulikuwa na wakuu wa shule wote na walimu wakuu wote wa mkoa wa Morogoro, na tuliwaeleza juu ya adhabu kwa wanafunzi. Kwa hiyo kule wameelewa. Sasa tutatafuta forum nyingine tukae na hawa wa shule za private. Zamani nilidhani kwamba wa private wako vizuri kwa sababu huku ukifanya vibaya mzazi hatolipa, mtoto atahama. Lakini kumbe na huku nako kuna mazingaombo yake. Kwa hiyo lazima mzingatie hiyo. Lakini adhabu zinatakiwa ziwe ni zile adhabu ambazo zinafundisha na zinaelimisha. Asafishe madarasa, achote maji ajaze kwenye vyoo, lakini sio mshindishe juani sijui masaa yote hayo. Unamning'iniza kichwa chini miguu juu. Huo ni ukatili kwa watoto. Sasa mimi niseme kwanza, meneja amekamatwa na yuko polisi, lakini tunaamini hatua za kisheria zitachukuliwa, kwa maana ya kwamba baada ya hapo atafikishwa mahakamani, kwa sababu swala la ukatili kwa watoto tunalipinga sana. Kwa hiyo taratibu za kisheria zitafuata mkondo wake. Lakini
Sema neno. Sema neno.